Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya TCU na PPR ambao ni maonyesho ya vyuo vikuu vyote nchini. Wamekutana katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja kuwapa nafasi na fursa za udahili wale wanafunzi ambao wanategemea kujiunga na vyuo vikuu kwa kozi mbalimbali. Maonyesho yenyewe leo ni siku yake ya tatu, kesho ndio yanamalizika siku ya nne. Kwa hiyo hiki kitakuwa kipindi kimoja kabla ya cha mwisho, lakini ndio kipindi cha mwisho cha kuwasisitiza watu mje hapa kwenye maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni sana. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya TCU na PPR, na nimekuja kwenye banda la The Aga Khan University, moja ya mabanda yaliyopendeza sana. Na hii Aga Khan University wengi wameshazoea tu Aga Khan Hospital. Kuna ofisa wa Aga Khan University atanitambulisha jina.
Mimi ni Sabrina Zahor, ni Communications Officer wa Aga Khan University. Tunawakaribisha sana kwenye banda letu.
Basi baada ya makaribisho hayo, hapa ndani mnaweza mkaona kwenye banda la Aga Khan kuna vitabu, kuna machapisho, kuna mambo ya admission information, alafu kuna mambo ya kama maumbo maumbo. Kuna ofisa mwingine atanitambulisha jina,
Kwa jina naitwa Profesa Tumbwene Mwansisya, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Aga Khan.
kwamba hebu tueleze kidogo chuo kikuu cha Aga Khan chuo cha namna gani na mnatoa elimu gani haswa.
Asante sana. Chuo Kikuu cha Aga Khan ni chuo ambacho ni chuo cha kimataifa, sababu ni chuo ambacho kina campus katika nchi zingine. Tuna campus Pakistan ambako ndiko makao makuu, lakini kwa hapa Afrika Mashariki tuna campus Dar es Salaam, tuna campus Kampala Uganda, na pia tuna campus Nairobi Kenya. Na katika chuo kikuu cha Aga Khan tuna kwa hapa campus ya Dar es Salaam tunatoa program kubwa tatu. Tuna program za ualimu ambapo kwa sasa tuna offer masters ya education ambao ni program ya mwaka mmoja, lakini pia tuna plan kuanzisha program ya masafa, tuseme ile ya distance learning, lakini kwa upande wa education. Lakini pia tuna offer Bachelor of Science in Nursing, na pia tunatoa degree ya udaktari, degree ya specialist kwenye upande wa daktari.
Na hiki tunachokiona hapa kwa kifupi sana nini haswa? Maanake naona sanamu zimekaa maumbo kama ya watu hivi.
Asante sana. Hii kilichopo hapa ni jinsi mtoto anavyotungwa kutoka kwa mama na mpaka mwisho mama anapokuja kujifungua. Kwa hiyo hii yote inaongelea hiyo hatua jinsi gani mtoto anapitia mpaka kuja kujifungua siku ya mwisho.
Na kwa vile haya ni maonyesho ya vyuo vikuu, wengine wanafanya mpaka udahili, nyinyi hali ikoje kwa Aga Khan University?
Kwa Aga Khan University tuko vizuri. Kwa sasa hivi tuna program ya Bachelor of Science in Nursing ambao tumefungua enrollment kwa kuzingatia almanac ya TCU, na kwa sasa tunapokea maombi. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote ambao wana diploma ya nurse na ambao wako enrolled kwa ajili ya kuomba. Maombi yetu tunafanya online kupitia system yetu ya online, na baadaye atakwenda TCU kama kufuata utaratibu wa kawaida kwa ajili ya kujiunga na nursing. Na kwa sasa pia tuna masters ya education ambayo ina part mbili, full time na part time. Full time ni mwaka mmoja, part time ni miaka mitatu. Part time tunapokea maombi ambao wata enroll mwakani Januari. Aga Khan University kama ilivyo ada kwenye kama vyuo vyote vilivyosajiliwa Tanzania, tunafanya kazi za research pia pamoja na consultants na teaching kama tulivyoeleza awali. Kwenye research tumefanya tafiti nyingi, lakini tafiti ambazo tunaweza tukajivunia kwa sasa ni tafiti ambazo tumefanya Southern part of Tanzania kwa ajili ya kuboresha elimu katika nchi yetu. Tumefanya tafiti Southern part Tanzania kwa ajili ya kuwasaidia walimu waweze kuwa na uwezo wa kufundisha vizuri na kuwajengea watoto uwezo wa kusoma na kuandika. Ukiangalia kipeperushi hiki hapa, huyu mama ana mwalimu anaonyesha, anasaidia huyu mwanafunzi kusoma na kuandika, anajaribu kumshikisha kalamu. Hizi ni kazi ambazo tumefanya Aga Khan University kama consultants work ili kuwasaidia walimu na kuwajengea walimu uwezo kwa ajili ya kuwa empower wanafunzi wao. Na ndio maana tangu mwanzo nilisema kwamba tunafanya capacity building. Hivyo ndio vitu ambavyo katika research pamoja na consultancy work tumefanya kama Aga Khan.
Watazamaji wetu, kwa vile maonyesho haya ya TCU yanaisha kesho, huu ni wito sasa kwa jamani wale manesi wote kwenye hospitali zote mikoa yote, mmepewa option sasa hivi ya kupata degree yenu ya Bachelor of Science Nursing. Usirizike tu kuwa nesi tu, ongeza elimu, unakuwa sasa una Bachelor of Science Nursing. Lakini hii Aga Khan kama mlivyosikia, wanafundisha walimu professional. Kwa hiyo wanataka mtu atakayekuja kusoma Aga Khan University awe tayari ni mwalimu ili aweze kujengewa uwezo.
Mambo mazuri sana ambayo Aga Khan wanafanya kwa kweli. Jamani, kuanzia kesho wale wengine ambao mnapenda ualimu, tena kozi zao pia zina mkopo eh?
Ya, wanaosoma Bachelor of Science in Nursing wako eligible kupata mkopo loan board, lakini pamoja na mkopo wa loan board tunao sponsors wanaotusaidia kusupport wanafunzi wetu wa Bachelor of Science in Nursing ambao ni Johnson and Johnson. Kwa hiyo kwa pamoja, kwa ushirikiano wa loan board pamoja na Johnson and Johnson, wanafunzi wetu wana afford kabisa kulipa gharama za masomo ya miaka mitatu, miwili na nusu.
Asante sana. Basi jamani, natumaini wale wote ambao mmeangalia kesho asubuhi asubuhi kwenye banda la Aga Khan. Na kwa taarifa hiyo sasa jamani, ndio tumefikia mwisho kabisa wa vipindi hivi vya maonyesho ya elimu na TCU, ingawa maonyesho yanaendelea mpaka kesho kama siku ya mwisho. Shukran sana kwa zile TV ambazo zimetangaza na sisi. Shukran kwa wale wateja ambao wametangaza kupitia maonyesho ya TCU na PPR, na shukrani kubwa kabisa ni kwako wewe mpenzi mtazamaji ambao umekuwa ukituangalia na tunaleta vipindi hivi kwa ajili yako. Kwa niaba ya kampuni yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.